Tumejipanga vizuri, hasa juzi Moshi Vijijini tulikuwa na maadhimisho hayo, tuliongea na wakina mama, ni kwamba tunafungua miradi ya wakina mama kama nilivyosema kwamba tutakuwa na miradi mingi. Tutakuwa na mradi wa kikundi cha mapishi, tutakuwa na mradi wa kushona kama nilivyosema kwamba tutachukua wanafunzi wale ambao hawakuweza kubahatika kuendelea na masomo ya sekondari watakuja kwenye shule yetu ya ushonaji. Wale watoto watakuwa bize. Sasa tumeona kwamba hili swala la unyanyasaji kwa kweli linasumbua sana na limekuwa ni kero kwa watoto. Kwa hiyo tukiwa na sisi UWT tukishaamua kuwa na darasa la ushonaji, tutaajiri wale watoto ambao hawakubahatika kuendelea na masomo ya sekondari ili waweze kuwa bize. Watakuwa bize na kushona. Tunafungua grocery, tutaajiri watoto wale. Kwa hiyo ni mambo mengi, tumejipanga vizuri. Tuna miradi mingi ambayo tumesema kwamba Moshi Vijijini tutakuwa nayo. Tutanunua vibajaji vyetu mpaka kuanzia 23 mpaka 27 ndani ya miaka 5. Tuna miradi mingi sana ambayo tulisema kwamba tutaanzisha miradi mingi kwa ajili ya wale watoto ambao hawakubahatika kama nilivyosema kwamba hawakuweza kubahatika kuendelea na masomo ya sekondari. Chama cha Mapinduzi, mimi kweli kabisa mimi nafurahi sana. Chama kumaliza miaka 46, kinachonifurahisha ni hii amani iliyopo. Chama chetu kimemaliza miaka 46 tukiwa na amani. Kwa hiyo namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, amri jeshi wetu, na ndio maana hii amani imekuwepo. Kwa hiyo tunashukuru sana, kwa sababu najua amani ikikosekana mahali inakuwa ni hatari. Tuangalie wenzetu huko DRC, unakuta ni vurugu, lakini kwenye nchi yetu tunajivunia kwa amani tulionayo. Najua kabisa mahali pakikosekana amani, kama leo tulikuwa na maadhimisho leo, tulikuwa na wamama wengi, tumekaa pamoja. Kungekuwa hakuna amani, tusinge enjoy kama tulivyo enjoy leo. Kama vimeanzia hapa, safari inaanzia hapa hapa. Huwezi kusema kwamba naenda pembeni, niende nikamchukue mtoto nimemwacha pale nyumbani ili niweze kukimbia naye. Huwezi, safari inaanzia hapo hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi aliyotupa ya amani kwenye nchi yetu.